Pokea ukiwa umeshakamilishwa kwa asilimia ngapi?
Karibu 50%.
50%.
Ndio.
Mlimdai zile za kisheria ambazo si wote tunamdai mtu aliyeshindwa mradi wetu.
Walikamilishana na mkurugenzi wa jiji, si walitukabidhi wakiwa washamalizana yeye.
Walimalizana wao.
Kwa hiyo sisi tumeomba nani Wizara ya Maji tuendelee tupate mkandarasi mpya amalizie hiyo kazi.
Kwa mpaka leo bado hamjakabidhiwa.
Bado hatuja nani.
Kinachosubiriwa ni nini?
Tuko katika hatua za manunuzi tu za kawaida.
Wewe huko hapa Tanga, wewe si unajua kama kuna naibu waziri wa maji huko?
Ndio. Ndio.
Ulishamwambia haya?
Anafahamu.
Anajua.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri ndio, anataka kutuambia maneno. Sasa unajua ukikaa high table inakuwa ngumu kuulizana maswali mazito.
Tanga oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nakushukuru sana, lakini kikubwa, moja ya changamoto kubwa sana ya wizara yetu ya maji ilikuwa muundo. Tunashukuru sana, umetupa mamlaka ya kuanzisha RUWASA. Tumebainisha miradi 153 ukiwemo mradi huu wa Mabokweni pamoja na Chongoleani, na ndio maana tumewapa Tanga RUWASA waweze kutekeleza mara moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikazo, na ndio maana tunawaambia wataalamu wote pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea, unaweza ukachezea kidevu au kitambi chako ukishakula, lakini yeyote ambaye atakachezea fedha za miradi ya maji tutamshughulikia vilivyo. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Watu wa pwani kwa methali bwana. Yaani bora uchezee kidevu kwa sababu kiko hapo hapo kuliko uchezee Wizara ya Maji. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo UWASA hakikisheni mradi huu unakamilika. Huu ni wa muda mrefu. Watanzania huku wanajiji hawa hatuelewi. Fedha ipo, tumelipa, mtu atekelezi. Wao kutakiwa kumfukuza mwaka jana, utakiwa mfukuze ulipoingia madarakani 2016 ile ile. Kwa hiyo UWASA simamieni. Na mkurugenzi, ukiona mkandarasi uliyempa kazi na umemlipa hatekelezi, ondoa. Haya sasa mkurugenzi. Upokea ukiwa umeshakamilishwa kwa asilimia ngapi?
Karibu 50%.
50%.
Ndio.
Mlimdai zile za kisheria ambazo si wote tunamdai mtu aliyeshindwa mradi wetu.
Walikamilishana na mkurugenzi wa jiji, si walitukabidhi wakiwa washamalizana yeye.
Walimalizana wao.
Kwa hiyo sisi tumeomba nani Wizara ya Maji tuendelee tupate mkandarasi mpya amalizie hiyo kazi.
Kwa mpaka leo bado hamjakabidhiwa.
Bado hatuja nani.
Kinachosubiriwa ni nini?
Tuko katika hatua za manunuzi tu za kawaida.
Wewe huko hapa Tanga, wewe si unajua kama kuna naibu waziri wa maji huko?
Ndio. Ndio.
Ulishamwambia haya?
Anafahamu.
Anajua.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri ndio, anataka kutuambia maneno. Sasa unajua ukikaa high table inakuwa ngumu kuulizana maswali mazito.
Tanga oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nakushukuru sana, lakini kikubwa, moja ya changamoto kubwa sana ya wizara yetu ya maji ilikuwa muundo. Tunashukuru sana, umetupa mamlaka ya kuanzisha RUWASA. Tumebainisha miradi 153 ukiwemo mradi huu wa Mabokweni pamoja na Chongoleani, na ndio maana tumewapa Tanga RUWASA waweze kutekeleza mara moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikazo, na ndio maana tunawaambia wataalamu wote pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea, unaweza ukachezea kidevu au kitambi chako ukishakula, lakini yeyote ambaye atakachezea fedha za miradi ya maji tutamshughulikia vilivyo. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Watu wa pwani kwa methali bwana. Yaani bora uchezee kidevu kwa sababu kiko hapo hapo kuliko uchezee Wizara ya Maji. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo UWASA hakikisheni mradi huu unakamilika. Huu ni wa muda mrefu. Watanzania huku wanajiji hawa hatuelewi. Fedha ipo, tumelipa, mtu atekelezi. Wao kutakiwa kumfukuza mwaka jana, utakiwa mfukuze ulipoingia madarakani 2016 ile ile. Kwa hiyo UWASA simamieni. Na mkurugenzi, ukiona mkandarasi uliyempa kazi na umemlipa hatekelezi, ondoa. Haya sasa mkurugenzi.